Jamani, kama tayari mimi naombeni niondoke. Tulia wewe Kitundu, maonyesho bado yanaendelea. Namgeuza kiumbe cha ajabu pumbavu huyu.
Allah! Allah! Allah!
Kunyangisi kageuzwa panyabuku.
Kalunde we!
Ona sasa anafanya Kalunde, Kalunde, Kalunde demu wangu huyu panya, tutagombana huyu. Mtu mamba panyabuku pumbavu yake ametutesha sana huyo bwana. Kiukweli bwana, mimi hapa niliposimama haja zote zote zilitoka kwa sababu yake. O, leo nawaungusha, mnakufa na wateketesha. Wapi panyabuku huyo huyo, mtu mamba panyabuku huyo. Jamani, mimi naomba niende nyumbani nikawaletee chakula nikapumzike kwa mama. We, hamna kuondoka hapa hadi kieleweke. Sisi hatuna njaa. Kwanza nyie mlikuwa mnatucheka sana. Oh, choma hao pumbavu. Tena Kitundu alishubutu kutwambia sisi takataka. Sasa leo tunataka tuone sisi na wewe nani takataka, nani takataka. Ha, Shemtoi kaka yangu, lini mimi nimekuita takataka? Mbona unataka uninyanyase kijinsia?
Kalunde! Kalunde! We Kalunde we! Kalunde yuko wapi? Kalunde! Kalunde!
Lakini nilikwambia mie mtu mamba kwamba tuliza kipunga mchele, chezea hangine hangu hagumu. Mie Athmani Makofi ni moto wa kuotea mbali, ukajifanya masikio umeyachomeka huko, husikii wewe. Sasa umeona kilichokukuta, Unabwabwaja tu eti Kalunde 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 ya nyoko.
Kalunde! Kalunde we!
We Ashumani we, hakika wewe ni moto wa kuotea mbali.
Shemtoi.
Sasa imebaki hawa viumbe wawili hao, Nondo na mwenzake Kitundu, nao tuwageuze viumbe vya ajabu ili wao waione ya mwana. Ha, we bwana we, mimi niwaambie tu ukweli, mwaka huu nimejitahidi sana kwenye kilimo, sana sana sana. Nimelima ekari 3 za mafenesi. Kama inawezekana, mimi niwape hilo shamba lote la mafenesi, mniache salama mimi Nondo. Shemtoi, tayari tuna ekari 3 za mafenesi huko. Sasa kesho tutaenda kuliangalia shamba. Nondo, ole wako tudanganye. Iweje ni wadanganye wakulungwa? Kweli mimi shamba ninalo, shamba ekari 3 za mafenesi, na nawapa nyie la kwenu lote, mniache huru mimi Nondo niondoke. Shamba la mifenesi, na sisi tuna shamba la mifenesi, pumbavu zetu. Sasa huyu Kitundu hana cha kutupa, ageuzwe kiumbe cha ajabu. Ah, Shemtoi kaka yangu, kaka yangu mkuu Shemtoi, kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi kweli sina rasilimali yoyote, sina shamba wala nini, lakini pale ninapoishi yupo Malikia. Kama inawezekana, Shemtoi, mimi nikuozeshe yule mwanamke.
Allah!
Hiyo imeenda, imeisha hiyo. Ashumani. Shemtoi, bila shaka kwa Nondo tuna shamba la mifenesi, kwa Kitundu tuna mke, tena huyo mke twaoa bure kabisa bila mahali. Shemtoi, nafikiri hakuna muda wa kupoteza tena hapa, twende zetu tukamwagilie moyo. Nondo, kesho tunakuja kwako kulitazama shamba letu la mifenesi. Kitundu, kesho baada ya kutoka kwa Nondo twaja kwako kumchukua mke wetu, twaenda sie. Ndoani majaliwa, ndoani majaliwa, walisema sioi, lakini nimepata mke. Usitoe mimacho we Kitundu, umezingua. Yaani mke wako umeamua wakabidhi hawa maharamia. Hii sasa wewe ndo una akili. Shamba la mifenesi ekari 3 umewakabidhi hawa maharamia. Sembuse mimi tu mke mwenyewe tunagombana kila siku. Ila kuwapa mke wako hapo bwana umezingua, tuongee ukweli. Ungewapa hata kipande cha ardhi hawa. Sasa wewe na akili yako unafikiri wangekubali kuchukua hicho ambacho unasema? Haiwezekani. Ardhi ipo kubwa sana hapa, kila siku inagawiwa bure kabisa. Wewe unafikiri wangekubali?
Wewe naijua nia yako, ulikuwa unataka mimi nigeuzwe kiumbe cha ajabu hapa. Mimi mwenyewe hapa nimezingua, sina shamba wala nini. Ile shamba ni la mama, sijui hiyo kesho itakuwaje. Ndio maana nimeshangaa. Nondo wewe, ekari 3 za mafenesi umezitoa wapi? Kazi yako kuinda sungura tu mu vichakani. Mimi naenda zangu nyumbani. Hivi wewe unaumwa? Huyo panyabuku hapo unamwachia nani? Huo ni mzigo wetu sote. We Kitundu, acha ujinga. Lipanya linasema kabisa Kalunde, Kalunde, alafu unasema mzigo wetu wote. Huo ni mzigo wenu, mimi simo. Ah, kunyangisi.
Kalunde. We Kalunde we. Kalunde. Kalunde.
Ashumani we, Shemtoi. Sasa Shemtoi, kinachofuata sasa hivi ni kuulamba na kwenda baa kumwagilia moyo, tena kwenye baa ile ile ya yule bosi ambaye alitaka sisi tufe. Twende tukamwagilie moyo, tunaenda kunywa bia za bure kabisa. Ataona shishi shi watu wa kawaida, shishi shi watu wa kawaida. Twende tukamwagilie moyo, tulambe vizuri kabisa, tujipulizie manukato matamu mazuri yanayonukia, twende tukamwagilie moyo. Hii sasa hapo umeongea nini Shemtoi? Yaani wewe unaropoka wewe kweli, kichwa chako hakijakaa vizuri. Shemtoi, huna akili timamu. Ndiyo, hewala, mimi sina akili timamu. Kwanza nenda ukaoge ndugu yangu, maana harufu unayoisikia hapa waonekana kweli ulimaliza haja zote weye. Nenda kaoge Shemtoi, kaoge, twende tukamwagilie moyo. Ashumani. Bosi, toka yule bwana Asumani Makofi auawe, yule binti Aisha sijamuona hapa kazini, au umemfukuza? Babu, hayo mambo ya faraha kidogo, punguza sauti. Yule binti baada ya wale mabwana kumaliza ile kazi ya kumdhibiti Athumani, walimtaka yule binti kama kafara. Kwa hiyo mimi siku sita nikampeleka, hivyo ametolewa kafara yule. Wacha we, ndo maana mimi nimeshangaa ghafla tu simuoni. Yule binti kaenda wapi? Kumbe umemtoa kafara. Frenki, nimerudi, nimekuja tena mzima wa afya. Leo nitaongea uchafu wote ulionifanyia. Bungubungu mkuu wetu, ungeenda basi kumchukua Kitundu, si atakuwa kwenye matatizo huko. We, sithubutu kurudi tena kule. Mimi mwenyewe nimeponea chupuchupu huko. Yaani atarudi mwenyewe kwa kweli, mimi siendi tena kule. Tumuombee tu arudi hapa salama, kwa sababu kwa hali ilivyo huko, Athumani amekasirika, lazima atawafanya kitu kibaya. Umetendeka umafia.
Kalunde. Kalunde. Kalunde we. Ah, Kalunde. Kalunde wewe.
Allah! Allah!